Mtazamaji wa KTV TZ Online, karibu katika kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo Jumuiya ya Kiislamu ya Watu wa Malindi Zanzibar imefanya maulidi ya kukumbuka uzawa wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusoma maulidi ambayo yamehudhuriwa na Waislamu kutoka sehemu mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba. Mwanzoni mwa maulidi hayo kulitanguliwa na dua ya ufunguzi na baadaye kusoma kasaida ya makaribisho pamoja na kusoma utaratibu wa shughuli nzima ya maulidi hayo. Mambo yalikuwa hivi. Mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, hakika hii ni fahariyetu. Mpaka hapa shughuli ndio imefikia tamati ya jumuiya ya Maulid ya Malindi, ambapo leo kulikuwa kuna adhimisho hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika mambo yalikuwa alhamdulillahi rabbil alamin kama tulivyokuwa tumeshuhudia. Unazungumzia vipi sasa kuhusiana na maulidi haya ya jumuiya ya Malindi pamoja na harakati zote kwa ujumla? Karibu Maalim.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kullu aam wa antum bikhair. Hapa alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuyamaliza maulidi haya kwa salama na amani, na bila shaka hii ni katika ada zetu na katika wajibu wetu katika kumtukuza na kumuadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya mambo yameanza zamani na wazee wetu ndio walioanza na tunaendelea. Jana yalikuwapo Maisara na alfajiri, sehemu mbalimbali zifanya maulidi.
Tunashukuru kwa mahudhurio vile vile kwa wale wote ambao wamehudhuria, alhamdulillah mambo dhifa yameenda vizuri alhamdulillah. Alhamdulillah kwa kila hali tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na nini wito wako basi kwa mtazamaji ambaye anayekuangalia kupitia KTV TZ Online?
Kwa kweli nawashukuru. Kwanza naweza kusema kwanza KTV number 1 mpaka sasa hivi. Live stream all of the world, mashallah. Tunawashukuru sana katika kushiriki katika hafla yetu hii mashallah, maulidi yetu. Mambo kwa kweli alhamdulillah mmeimarisha.
Malengo haya makuu tukishamana nayo, yaliyobakia mingi yataweza kutufuata na tutaweza kwenda nao vizuri, ikiwemo kufuata sunna zake, kufuata mwenendo wake, kuwapenda ahlu baiti wake, kuwapenda masahaba zake, kupendana Waislamu wenyewe kwa wenyewe na kila lilokuwa katika maamrisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ni kwamba nikiangalia kwa hakika sina tena cha kuweza kuendelea, isipokuwa tu niseme tunafikia hatima au tunafikia tamati, lakini hatufungi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hafungwi. Kwa hivyo leo tunafikia kikomo tu kidogo, na kesho panapo majaliwa tutaendelea. Yani mwisho wa maulidi haya ndio mwanzo wa maulid mengine. Kwa hivyo endelea kuwa nasi kwa kadri ya hatua baada ya hatua. Jana tulikuwa Maisara, leo tupo hapa Malindi, na kesho tunatarajia kwa kwingine panapo majaliwa insha Allah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile kuweza kuishukuru crew nzima ya KTV TZ Online.